Kuna mambo hayatatokea, kuna mambo hayatabadilika mpaka umeamua kujitambua. Mabadiliko yoyote hutokea kwa wale tu wanaamua kujitambua. Na unajitambuaje? Kuamua kukabiliana na vita inayokuja mbele yako. Usifikiri kujitambua tu ni kwamba ukae mkate ukute pale. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, utupe na leo mkate. Mikate ilishatolewa tangu kipindi kile cha wana wa Israeli, mana jangwani. Sasa hivi ni kipindi cha kupigana. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji, enzi za Yohana Mbatizaji, wana wa Israeli walishatoka huko, sasa tumeingia kwenye agano jipya. Enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa, sio wenye nguvu, wanaojitambua. Aliyenielewa sema amen. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ufahamu wangu ugeuzwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninakataa hali ya ukale, ninakataa maisha yale yale, ninakataa viwango vile vile, ninakataa maanguko yale yale, ninakataa hali ile ile, ninataka hali mpya. I need a new level in the name of Jesus Christ. If you want a new level, change your mindset. Anayejua kutafsiri atanitafsiria baadaye. Jambo la pili, amua kuwa unavyotaka. Amua, amua kuwa unavyotaka. Amua maamuzi. Unataka. Ninafundisha somo nasema jinsi ya kuinuka, jinsi ya kuondoa mipaka inayozuia kuinuka kwako. Kuondoa mipaka. Moja nimesema jitambue, pili amua. Unaweza kujitambua lakini huna maamuzi. Asifiwe Yesu Kristo. Angalia nikwambie jambo. Kuna jambo la ajabu sana lilitokea kwa Esther bana. Esther kwenye Biblia inasema alipewa neema ya kuwa mke wa mfalme. Ni malkia. Ni malkia. Mungu alimpeleka pale kwa malkia na akampa fedha kwa kusudi fulani. Alipofika kwa mfalme akaanza kula vya ikulu, akajisahau. Hajui kama ameolewa nchi ya ugeni. Vita ikatokea. Asifiwe Yesu Kristo. Akajikuta yupo kwenye wimbi Esther. Anajua kwamba ni malkia. Kuto kujitambua kwa Esther kukataka kuangamiza Wayahudi. Akainuka baba mmoja mjomba wake Ziti Mordekai akamwambia Esther, sikiliza, hebu acha ujinga wa kutokujitambua bana. Mimi ni mjomba wako lakini ni Myahudi. Mimi siko ikulu, wewe uko ikulu. Hawa Wayahudi wakiangamizwa, kabla hawajaangamizwa wanakuangamia wewe. Hivi unajua kuna watu wanakufa kwenye familia yako kwa sababu hujitambui wewe. Kila siku mchungaji, dada anaumwa, mjomba anaumwa. Mchungaji naye ameokoka kama wewe, ana mamlaka kama wewe, umekaa kijinga. Unatumiaje mamlaka yako ya kiroho kuleta nuru kwa familia? Eti unamwambia shetani uliyefunga familia, ama zako ama zangu. Kuto kujitambua. Amua kuwa unavyotaka. Maamuzi. Kuna vitu vingine vinahitaji maamuzi magumu. Kwamba nimeamua kumfuata Yesu hata iweje leo, sitarudi nyuma.
Watu kwa Yesu huku hawana maamuzi. Ukikutana naye umeokoka au uko duniani, anakuambia nampenda Mungu. Yaani iko njia panda, hana maamuzi, hana upande. Pepo ukivuma anavuma huko. Maamuzi yako yatakufanya uinuke tena. Turudi kwenye mfano wa Ayubu. Yesu Kristo asifiwe. Unanisikiliza? Ukisoma Ayubu kwenye zile sura za 19 mpaka 23, unaanza kumuona Ayubu kuna namna anaanza kuwatamkia maadui kwa namna anavyosema, mimi ninajua Mungu siwezi kumkana na atanitetea. Niliposoma Ayubu sura ya 19 mstari wa 25, anawaambia sema, pamoja na yote niliyopitia kwenye hiyo sura ya kwanza mpaka hapa ya 19, mimi Ayubu I know, nami najua mtetezi wangu huyu Yesu Kristo bado yu hai, atasimama juu ya nchi kunitetea. He's speaking. I am talking with somebody aliyeelewa. Maamuzi. Amua kuwa unayemtaka. Sasa unaposema mimi nataka kuamua kuwa fulani, usije ukafikiri kwamba hii safari hii ni tambarare. Kuna mlima, kuna mteremko tena mkali, kuna miba njiani, kuna simba na dubu. Lakini Daudi anasema nilishapakwa mafuta to be a king, haijalishi ni miaka mingapi, I will be a king. Lakini yupo Goliathi mbele yangu, ziko changamoto mbele yangu, iko vita mbele yangu, nimeamua kuiendea nafasi yangu ya kifalme, nafasi yangu ya kibiashara, nafasi yangu ya kiuchumi, nafasi yangu ya neema, nafasi yangu ya utumishi. Nimeamua, ndo safari sasa nimeanza. Hata kama uchumi haueleweki, hata kama ndoa haieleweki, lakini maamuzi yangu hayatanitoa kwenye malengo yangu. Sitabadilisha maombi, sitabadilisha mifungo, sitabadilisha destiny. Lazima destiny yangu ni kwenda ninapotaka, ni kwenda Bwana aliponiandalia, ni kwenda Bwana alipokusudia. Saa ya Bwana unasema nimeamua wapendwa, nimeamua kuokoka, ndio nimeshaamua sasa, nimeachana na dini, ndio nimeshaamua sasa, nimeachana na uganga, ndio nimeshaamua sasa, nimeachana na uchawi, nimeamua sasa, nimeachana na mizimu, nimeamua sasa kuachana na ilizi zenu, nimeamua sasa. Ninachapa mwendo, chapa mwendo mtu wa Mungu. Kuna saa uamue, kuna saa uamue, kuna saa uamue. Waambie watu nimeamua leo kuinuka tena, kuinuka tena kwenye biashara, kuinuka tena kwenye hiyo ndoa, kuinuka tena kwenye hiyo kazi. Maamuzi yako leo ni matokeo yako ya kesho. I am talking to somebody. Sikiliza. Watu wote unaowaona wameamka mahali waliamua. Tena walipoanza kuamua, watu tuliwaona ni rofa, hatafika popote, anazingua yule, sio mtu yule. Lakini jamaa likasema nimeamua, nimeamua, ndio nimeshaanza safari. Asifiwe Yesu Kristo. Umeshafika stendi, umeshabeba na mizigo, mabegi yako umeshapaki, alafu unasema kwa kweli ninaona nauli yangu imepungua, ninaona usafiri huu umekuwa changamoto, gari lenyewe halichi. Kwa hiyo nilichoamua kama maamuzi yangu, mimi ninaamua katika jina la Yesu Kristo, na wewe mwana mwingine wa giza, ninarudi nyumbani. Unarudisha mpira kwa kipa. Hayo sio maamuzi. Amua. Kuinuka unahitaji maamuzi tena magumu. Kwa mfano, ili uendelee kukaa kwa huu mji huu unahitaji uamuzi. Tena maamuzi yasiyokuwa na ushauri na watu. Huu naongea na watu ambao hawajazaliwa hapa. Sisi tuliozaliwa mkoani tunajijua. Wale wa hapa mmeshajua kwamba yani damu yenu iko hapa, vitovu vyenu viko hapa. Kwa hiyo hakuna namna ardhi itawakataa. Sasa sisi wenzako tunaanza kujitambulisha. Ndio tumekuja sasa, tumeanza kujitambulisha.
Wazee nao wanaanza kutusumbua, wewe mtoto wa nani? Umempa taarifa nani? Inahitaji maamuzi. Hebu mwambie mwenzio inahitaji maamuzi. Hebu mwambie mwenzako tena inahitaji maamuzi.
Inahitaji maamuzi.
Asifiwe Yesu. Hivi wale mlioko kwenye ndoa niwaulize swali kwanza. Fikiri kwa mfano hayo unayoyapitia ungeambiwa ukiwa bado binti. Fikiri ungeamua kuingia kwenye ndoa na huyo baba. Ungeamua kuingia ndoa na huyo mzinguaji. Sasa angalia Mungu alichokifanya, asema Mungu ni fundi. Unapewa cheti alafu ingia kwenye darasa. Aisee, huyu Mungu bwana. Huko duniani tunapewa darasa, cheti mwisho. Asifiwe Yesu Kristo. Kama una ndoa, acha kaa mbali na wanandoa. Kuna mambo anaweza akakwambia utashindwa kuamua. Na ukijikuta unasikiliza hao wanandoa utaamua vibaya. Kwa sababu kila unayemuona utasema kama nilivyoniambia dada fulani na huyu namuona ni mzinguaji. Listen, hizi ngoma zinahitaji maamuzi bwana. Wakati Mungu amenipa maelekezo kuja Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya huduma, nilienda kwa rafiki yangu pastor mmoja na tumesoma naye. Basi nikakaa naye nikamwambia nataka nifungue huduma. Kaanza kunishauri. Akasema huduma Dar es Salaam ni ngumu wewe. Umejipanga na milioni ngapi? Anza kutafuta hela kwanza. Sema lazima uwe na milioni kama angalau kidogo hata 5. Kaanza kutafakari, nikasema kama hii imekaa sawa. Kumbe shetani ananihubiria. Nilipotoka pale Mungu akaniambia, sikiliza, mimi Mungu sitazamaki kama wanadamu wanavyotazama. Wako wanaoanza huduma wakiwa na milioni 100. Wako wanaoanza huduma wakiwa na watu 200. Wako wanaoanza huduma akiwa hana mtu, mtu ni yeye. Anaamini ya kwamba ameamua kuanza huduma. Ni maamuzi. Kama huna maamuzi huwezi kuanza chochote. Hata hiyo biashara ya vitumbua utaanza kumwambia hivyo vitumbua nitamuuzia nani? Unaanza kujisemea hivyo vitumbua nitaanza kula mimi, mteja namba moja ni mimi. Lakini inahitaji maamuzi. Maana utakula vitumbua vya 10,000 wewe. Una tumbo gani? Lakini inahitaji maamuzi. Unakaa mahali pa kusubiri mteja hapo juu atatokea wapi? Unaangalia kushoto atokee, unaangalia kulia atokee. Unajaribu kujikomba tu kwa mama fulani, mama fulani nimeanza kutengeneza na vitumbua, nasema sasa hivi nimehama kwenye vitumbua, nimehamia kwenye miogo. Sasa hivi miogo imekuwa mingi. Ukipika miogo anasema sasa hivi nasikia nina hamu ya viazi, mimi mimba yangu inataka viazi. Ukihamia kwenye viazi anasema nimerudi kule kule kwenye vitumbua, anasema sasa wewe ni msaidi. Lakini inahitaji maamuzi. Amua leo. Wewe unahitaji maamuzi. Ukitaka kubadilisha level yako kwenda to the next level, inahitaji maamuzi. Kuna roho ndani yako itakuja itakukatisha tamaa. Kuna roho, yani kuna sauti, hata sio mifumo, sauti. Daudi ameshatoka kumuua simba na dubu. Na anazo nguvu, amejaa nguvu. Hivi unajua kujaa nguvu sio maamuzi. Unaweza ukajaa nguvu ukipigwa neno moja tu na mfalme Sauli, utakaa pale hutainuka tena. Sio hata mapigo, yani Yesu vita, ni yani neno moja tu lililochongwa vizuri. Yani hebu mama fulani, mzee wa kanisa, ninataka kuolewa na huyo kijana, lakini nilivyogundua ni kwamba kwanza hana kazi, kwanza hajui kuvaa, hana maisha, hana future. Vipi unaonaje? Naambia wewe, olewa na kijana wangu huyo, achana naye. Neno moja tu linatosha kuachana na hiyo safari ya huyo mchumba, linatosha kuachana na hiyo ndoa, linatosha kuachana na hiyo biashara, linatosha kuto kuinuka. Na Mungu akupe maamuzi ya kuamua kuyaendea mambo makubwa ambayo wengine wasioweza kuyafanya. Maana watu ambao wamefanya mambo Kubwa ni watu walioamua. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo alikuwa anaijua hatima yake ya kwamba ili nilete ukombozi duniani lazima niende kwa msalaba. Akawa na rafiki yake wanakuwa anaenda wote kwenye maombi usiku hapo wote, na alimpenda. Akamuita rafiki, rafiki, chunga kondoo zangu, rafiki, nilelee hawa watu, rafiki, nimekupa mamlaka, wewe utakuwa jiwe, wewe utakuwa ndo askofu mkuu baada ya mimi kuondoka na kukabidhi majukumu. Anasema sasa rafiki yangu, usiku wa leo, usiku wa leo mimi ndo naenda sasa kwa msalaba. Anamwambia hakuna, wewe huwezi kwenda, unaniachaje? Akajaribu Petro kumzuia Yesu. Petro akaanza kuzuia, akasema hapana, sitakuzuia, naona umekuwa mtata. Akachukua na kisu, kata mtu. Halo, halo. Yesu anasema hivi, ninasikia ndani yangu huzuni kiasi cha kufa. Petro anasema acha kunitania, wewe ulimfufua Lazaro. Alafu unajua asifiwe Yesu Kristo. Kuna mtu anaweza akawa na giant, ni giant, lakini kuna mambo ukakuta kwenye kuchukua maamuzi kwake ni ngumu sana, lakini wewe unamwamini Yesu Kristo. Akasema hii ngoma hii ni ya kwenda kwenye msalaba, imepewa jina lipitalo majina yote, na mission yangu, na mission yangu, na mission yangu, na mission yangu, na mission yangu. Ninapenda sana watu kama kina Ibrahim. Ninasema wakakaa kikao na ndugu yake Lutu. Vipi nakuaje? Lutu akasema mimi nachukua kwenye eneo zuri, mwenzake nachukua Sodoma na Gomora yote, malisho. Ibrahimu alipogeuka akakuta alipoelekezwa ni ukame. Alafu nasikia ndani yake msukumo kwamba go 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 go. Inahitaji maamuzi eti. Halo? Halo? Mwambie mwenzako inahitaji maamuzi eti. Mwambie inahitaji maamuzi. Kuna wakati unaona mbele yako hamna hata tumaini wala tarajio, lakini unamwambia ninachukua maamuzi magumu, hata kama wanielewa watanielewa huko mbele kwa mbele. Inahitaji maamuzi CCM kubaki madarakani. Kuna mtu mmoja amenielewa. Kama wewe ni chawa nakupa pole. Inahitaji maamuzi. Unajua damu ya mtu ishamwagwa, lakini inahitaji maamuzi kukalia hicho kiti cha moto. Inahitaji maamuzi. Inahitaji maamuzi yetu. Maamuzi ya Ayubu yakampa kubaki na Mungu. Kubaki na Mungu ni maamuzi. Asifiwe Yesu Kristo. Tulikuwa mahali fulani, sio jana moja akasema sasa hivi kuna kikosi cha wamama watu wazima wameshajiandaa na shetani amewapa pesa. Akasema na wameweka magrupu kwenye mitandao, wanakuvuta. Nakwambia sikiliza, mimi nimeshakupenda, naamua kuachana na mkeo, milioni 100 hii hapa. Niwasikie watu wanaitwa mashogamani walioko Dar es Salaam, mnanielewa au mko mkoani? Fika kanisani tu Jumapili, yani wokovu unaanzia mlangoni. Tuzungumze hapa. Na kama hujaokoka baadaye nitaitisha sala toba. Haleluya. Sasa unaamua kwamba mfukoni huna hata 100. Familia yako inalia. Watoto wako wako njaa. Kazi ndio kipengele. Alafu milioni 100 hiyo hapo, milioni 10 hiyo hapo, milioni 5 hiyo hapo. Unamwambia nimeokoka, anamwambia wewe mjinga kweli. Wokovu utakupa hela? Mbona wewe tangu useme Mungu Mungu Mungu. Alafu wenyewe wanakwenda kulialia. Umechoka sana kulia kwenu. Tangu usemeke huyo Yesu mmoja hajawahi kukupa pesa. Kiatu chenyewe umevaa chekundu kule blue. Anakuchallenge mtu wa dunia. Kubaki na Mungu pale ndio itakuwa kwa maamuzi. Je, utabaki na Kristo? Je, utaifuata pesa? Je, utaifuata dunia?
Pesa hii hapa, usujudie Mungu wangu, sujudie hiyo miungu. Inahitaji maamuzi. Inasema pamoja na hayo yote, Ayubu hakumtenda Mungu dhambi. Maanake alichukua maamuzi ya kubaki na Mungu katikati ya nyakati ngumu, na watu ambao wanasema tutainuka, tutaidhihirisha vitu vya Mungu, tunataka tumuone Mungu, Mungu amtenda miujiza, Mungu aliyejaa neema, Mungu mwenye mamlaka. Nataka nimjue Kristo, nataka nimwelewe Kristo, nataka nimfahamu Kristo. Ndani yake anachukua maamuzi, anasema mimi mtetezi wangu Yesu Kristo bado yuko hai, sitamtenda Mungu dhambi, sitarudi nyuma, sitaacha wokovu, sitaacha kuimba, sitaacha kusifu, sitaacha ibada, sitaacha kutoa, sitaacha lile kanisa, sitaacha kwa Mungu wangu. Nitang'ang'ana na Mungu wangu usiku, nitang'ang'ana na Mungu wangu mchana, nitaendelea kufunga na kuomba katika shida yangu. Hao wenye maamuzi wanasema hivi, katika shida yangu nalimwita Bwana, iwe usiku namwita Bwana, nyakati ngumu namwita Bwana, mambo yaeleweke namwita Bwana. Unamlilia Bwana usiku na mchana. Hii ni maamuzi ya waliojikana, hii ni maamuzi ya wanaotaka kwenda mahali, hii ni maamuzi wanaotaka kudhihirisha vitu vya Mungu ndani yao. Wanakupa maamuzi unapotoka kwa ibada useme enough is enough. Hali inayopitia, viwango nilivyo navyo, hali niliyo nayo, mimi nimechoka, lazima nigeuke. Maamuzi yangu yanaanza leo. Leo anza maamuzi mapya ya kwamba nataka kubadilisha mfumo, nataka kubadilisha maisha, nataka kubadilisha mienendo, nataka kuacha hii tabia, nataka kuacha hizi hali napitia, nataka kuacha mambo yasiyofaa. Hii inahitaji maamuzi watu wa Mungu. Lazima uamue leo, lazima uchague leo, lazima utazame mbele leo, lazima utazame msalaba. Biblia inasema Yesu Kristo akiwa yuko kwenye hali ya huzuni kiasi cha kufa, Petro akamwambia Yesu, hautaenda kwa msalaba. Akajaribu kumsaidia kwa msaada wa kibinadamu. Ashukuriwe Mungu aliye hai, ashukuriwe Yesu Kristo. Akawa na maamuzi, nitauendea msalaba, nitayaendea mateso kwa ajili ya utukufu wangu. Kabla ya utukufu inatangulia maamuzi, kabla ya biashara inatangulia maamuzi, kabla ya ndoa inatangulia maamuzi, kabla ya kumiliki inatangulia maamuzi, kabla ya urejesho inatangulia maamuzi, kabla ya huduma inatangulia maamuzi, kabla ya kuishi na huyo mke inatangulia maamuzi, kabla ya kuishi na huyo mume inatangulia maamuzi, kabla ya kusema nitaenda kwenye ibada, lazima uamue, nimeamua kuliacha giza na kuifuata nuru. Biblia inasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, nao wanakuja kwangu. Ni wale walioamua kwamba tuko tayari kujikana ili tuinuke na Kristo, ili tupae na Kristo, ili tutawale na Kristo. Aliyeamua leo aseme nitaamua leo kwa jina la Yesu. Amua leo, amua, amua mama, amua, amua binti, amua, amua kijana. Kuinuka kunahitaji maamuzi, na wewe amua leo uinuke katika jina la Yesu. Kuinuka hakuhitaji wanyonge, kuinuka kunahitaji majasiri katika jina la Yesu aliye hai. Ninaongea na mtu mmoja anayesema I want to stand up again, I want to go to the new level, I want to go to the new stage, I want to go katika huduma yangu, katika biashara yangu, katika kile ninachokitaka ndani yangu, lazima niamue kuiendea hiyo kazi, lazima niamue kwenda kwenye viwango vyangu. Nimechoka na hali hii, nimechoka na viwango hivi. Leo ninaamua, leo ninaamua kuwa tofauti na ndugu zangu. Leo ninaamua kuacha ulevi, leo ninaamua kuacha uzinzi, leo ninaamua kuacha mabaya, leo ninaamua kubadilika, kubadilika. Lazima uamue toka kwa moyo wako, toka kwa moyo wako, toka kwa moyo wako, toka ndani yako. Lazima useme kwamba nataka siku moja nisimame kwa madhabahu, nishuhudie huyu Mungu anayeishi na kutawala, nishuhudie huyu Mungu, Mungu wa mlima wa Bwana, nishuhudie huyu Mungu, Mungu wa hii madhabahu, nishuhudie huyu Mungu niliyemsikia. Ayubu anasema sasa nilipoamua kwenye Ayubu 42 na ule mstari wa 5, nilipokuwa Tafakari, nikampenda Ayubu. Biblia inasema baada ya Ayubu kuamua, Biblia inasema katika kile kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 5, Biblia inasema saa Ayubu ameamua, akasema kumbe Mungu nilikuwa ninakusikia, ninakusikia, sasa ninakuona. Utakapoanza kuamua utamwona Bwana, utamwona Bwana, utamwona Bwana kwenye maamuzi, utamwona Bwana. Sharakatabababa, shabababa, aliyeamua muone Bwana. Yakabababa. Ninataka mtu mmoja aseme nimeamua kubaki kwa umoja, nimeamua kuwa na ushuhuda. Yeah. Shabakaterebo, lazima uamue. Walioshikilia ndoa hiyo waache. Amua kuanza kuamka usiku wa manane ya kuomba, amua kufunga. Sha rebebe baba, hatuendi kikawaida, hatufanyi kikawaida, hatutendi kikawaida, hatutembei kikawaida, hatufanyi kikawaida, ni maamuzi. Sharabakateba yanakatesopataya inachukua maamuzi magumu kudhihirisha uwepo wa Mungu ndani ya mtu, kuamua kwamba nitafunga, kuamua kwamba nitaomba, kuamua kwamba nitajitenga na uovu. Inachukua maamuzi, inachukua maamuzi, inachukua maamuzi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie uliokuja kwenye ibada. Listen. Hautashuhudia ukuu wa Mungu kama hautaamua. Maamuzi magumu. Wako watu mmekwama kwenye mahali, watanionaje? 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 People that don't mind you. Hawana, yani hawakumind. Ukilala njaa ni wewe, ukila ni wewe, ukiinuka ni wewe, ukikaa hapo hapo ulipo ni wewe. Alafu by the way, ukifanya vizuri watu watasema, ukifanya mabaya nao watu watafanyaje? Watasema. Asifiwe Yesu Kristo. Watu watakushangilia kwa kudhihirisha kitu. Watu watakushangilia kwa wewe kutokuchukua maamuzi. Saa umefungua hiyo duka, mwanzoni wataanza kuja kununua, lakini baadaye ashukuriwe Mungu atayafunga yale maduka mengine. Utakuta anaenda kuulizia bidhaa duka la 4, alafu anakuta duka halina bidhaa, anazunguka duka la 5 halina bidhaa, inabidi arudi pale pale akuletee fedha. Sema asante kwa kuletea biashara karibu. Ndio hao hao walikuwa wanakuambia kwamba huu mtaa hauna biashara, inahitaji maamuzi. Wale walikuwa wanakuambia biashara sasa hailipi. Ndio hivyo, unajua ndio wateja wako. Inahitaji maamuzi. Asifiwe Yesu Kristo. Naomba niende spidi kidogo. Point namba 3. Jenga yanayofaa ndani yako. Jenga yanayofaa ndani yako. Jenga, anza kujijenga. Kuinuka kunahitaji, kuna upinzani. Anza kujenga, build yourself. Kwa mfano, kujitambua, kuamua, kujijenga. Kujitambua, kuamua, kujijenga. Build yourself. Anza kujijenga. Anza kujijenga. Kukabiliana na mifumo migumu kwenye safari yako ya hatima. Kuna wakati utalala kwenye hicho kitanda na huyo mumeo, moto utawawakia mkiwa wangapi? Lazima uanze kukua toka kwenye usichana, ingia kwenye wanawake. I'm talking with somebody. Anza kujijenga. Kuna wakati utakao kuwa kama a business woman. Utakabiliana na TRA, utakabiliana na ulimwengu wa giza, utakabiliana na wateja wako, wateja pasua vichwa, unawajua. Anakuambia nipe ile bidhaa au achana nayo nipe ile. Alafu mbona unanichelewesha mshenzi wewe? Atatukana pale. Yaani unampa bidhaa na anakutukana. Na ukileta ujinga anaweza kupiga na kofi.
Nasema kama biashara ina stress za hivi, naamua kurudi kukata mkaa, na mkaa unahitaji maamuzi. Wangapi walishawahi kuchoma mkaa? Nishawahi kuchoma, nalijua tanuru ni balaa. Anza kujijenga, mbele kuna vita, kuinuka kuna vita. Asifiwe Yesu Kristo.
Amen.
Nilikuwa nawaambia juzi watu, tulikuwa tukitoa gari hivi, kuna shida ikatokea, nikakwama pale. Nilipokwama, wale wale wa mtaa walikuwa wanasema gari watu wanunua. Unafahamu gari, vijana njoo kidogo msukume mtumishi hapa. Wakati wakisukuma wenyewe wanasema ni gari ya nini? Ya mkopo. Inahitaji kujijenga. Maana unaweza ukamjibu neno moja ukamkosea na huyo Yesu Kristo wa Nazareth. Inahitaji kujijenga. Mimi nasema ongea na mama. Unataka kuinuka? Hapo ujijenge. Hivi unajua huku juu kuna vita kuliko hapa chini. Na watu hamjajua. Huku juu tunakong'ang'ana, nataka kuinuka. Kama haujajijenga, umeshindwa kuishi na wapangaji. Mungu nipe nyumba yangu, tena naweka na vibanda nyuma vya kupangisha. Ndio mwenye nyumba sasa. Utaanza mambo ya bangi ni bangue, mama nimuone kama shemeji. Utajikuta kila siku unafukuza wapangaji. Wasinisumbue, na nyumba yako itakuwa gofu. Utakuwa unakaribisha watu wanasema kwenye nyumba ile asiende mtu kupanga, na madalali wote watakuwa wanajua. Anza kujijenga kitabia, anza kujijenga. Unapotaka kuinuka, anza kujijenga. Huku kuinuka anza kujijenga. Sinaongea na mtu mmoja? Kuna namna when you grow, kuna tabia unaacha. Kuna namna unapokuwa, kuna mifumo unaacha. Kuwa. Asifiwe Yesu Kristo. Wakati ukisema mimi nimelemewa mzigo wa naona namshukuru Mungu nimeshasomesha watoto wangu wote wamesoma, wako vyuo, wengine wameoa. Jijenge kulea na wajukuu. Naongea na walishakuwa kwa wajukuu. Mimi nafikiri mzigo nilikuwa nimeshautua. Msiniletee na wajukuu. Leo anza kujijenga, kuzeeka vizuri, utawalaani wanao. Mimi nilikulea wewe, unataka nikulelee na wanao. Anza kujijenga. Ushakuwa mtu mzima, nataka kuwa mtu mzima, anza kujijenga, kukua. Sijui hii injili kuna mtu inamuingia. Mzee Joseph pale najua atakuwa ananielewa. Unajua kuna namna natamani. Kuna watu wameingia kazini ana miaka 5 anataka kuomba kustaafu. Ningekuwa nimestaafu. Hivi unajua uzee ulivyo changamoto kweli? Ule wajukuu, pension yenyewe haingii kwa muda, kila siku unalalamikia serikali. Mmoja nilikuwa mahali pale nikakuta mzee mmoja analalamika, hii serikali haifai, haitupi mafao. Wewe umekaa kazini miaka 40 umeshindwa kujijenga. Unataka wakupe robo ya pension, robo. Nikasema ewe Mgalatia, ulijisahau kujijenga kabla ya wakati wako, unaonja joto la jiwe. Uzee na ujana ni pua na mdomo. Anza kujijenga, uzee uko unakuja. Amenielewa mtumishi wa Mungu? Usipojijenga, Biblia inasema katika Ibrania 3 mstari wa 4 kwamba kila nyumba hujengwa na watu. Kila nyumba. If you want to grow, unataka kutoka kwenye maanguko na unajua nataka nipande, usipojijenga you will slow down. Anza kujijenga kwa kuacha yasiyofaa. Amua kwamba unakuwa. Jinsi ya kuondoa mipaka ya kuinuka kwako ni kujijenga.
Ni kujijenga. Utakapoanza kujijenga, kuna mabaya, kuna wale watu wako wabaya wataanza kuwa mbali na wewe. Tulizoea huyu jamaa ongea ongea yake. Anza kujijenga. Kwa nini nakwambia kujijenga? Nikwambie siri. Mtu yoyote anayejijenga kwenye hamna, saa itakapokuja liwati watamchomoa, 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 watamchomoa. Nimeongea lugha ngumu ambayo mjaelewa. Wewe niongee simu. Sikiliza. Mnaweza mkawa tuko watu 50, labda mabinti 50 hapa, na vijana wa kuoa huyu kanisani hawapo, lakini wewe umeendelea kujijenga, unapiga usafi, unajijenga, maombi unajijenga, mifungo unajijenga, semi za wanawake upo, umeanza kuvijua vitu vya kiungu katika ulimwengu wa roho, kujitenga, to be away from material. Alafu hujui siku ya kuolewa kwako ni nini? Wewe jijenge, wewe jijenge. Lakini najijenga na hii miaka nikiona ni 28 30, sielewi. Wewe jijenge. Iko saa kuja mzee mwenzako anasema namtaka kama yule, kama huyo, kama huyo. Maanake kujijenga ni kutofautishwa unapotaka kwenda to the new level. Anza kujijenga. Kuna vitu Mungu hataviachilia kwako. Umechukua maamuzi, ni kweli. Umeamua. Lakini jijenge. Kwa mfano kwenye habari ya utajiri, kuna watu yani kama mko huko kanisani sawa, lakini kuna watu it will be never Mungu kukupa pesa. Kwa sababu kwanza anakujua moyo wako utatengeneza moyo tu, hali ya moyo wako na pesa. Yaani wewe kwako na pesa ni allergy. Yaani kuna watu wana allergy na hela. Siku akiwa na hela unajua kwamba hii ngoma iko na laki. Safi sana. Vipi unajua sasa hivi vitu vya maendeleo ya kanisa analeta 10, amenyosha hivi 10 10. Wenzako tumeshatoa mamilioni ya hela. 10,000 anatutishia. Mungu anatazama, anasema mimi Mungu ninauchunguza moyo. Anza kujijenga. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna wakati fulani unaweza kuniletea kesi ofisini, nikisikiliza nasema huyu changamoto anayopitia huyu hajajijenga. Mbona wenzako tushapitia magumu kuliko yale? Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasoma kitu fulani. Binti anasema nilijikuta nimepitiwa, nimeingia kwa chumba cha kijana na tukajikuta tumefanya yale mengine yasiyofanywa. Nilipitiwa tu baba mchungaji, naomba nitengeneze, niombe sala ya toba, kwa kweli nifanye matengenezo. Usipojijenga mapema ukasema mimi nikiolewa, yaani Mungu wangu, na nikiolewa nikaingia kwa ndoa yangu takatifu takatifuza, lazima uzinzi niache. Nani amekwambia kwamba kwenye ndoa kila siku mnafanyaga sex? Huko lazima ujijenge. Huko lazima ujijenge. Wasema nani? Kijana anasema nitendeke dhambi, dhambi, dhambi. Anaiona alijijenga. Si kuna mtu ananielewa? Ukijijenga kwa 100,000, Mungu atakupa milioni. Ukijijenga kwa milioni, Mungu atakupa milioni 10. Ukijijenga kwa milioni 10, Mungu atakupa milioni 100. Billionaires, he built his or herself. Kwenye nidhamu ya fedha. Mambo yoyote unayoona yamejengwa. Unaona mtu amejenga jengo kama hili, alianza kujenga kakibanda kakuku kuku. Alianza kujenga 10,000 akaweka ikawa 100,000, ikawa milioni, ikawa milioni 2, ikatokea.
Kiwanja kaweka matofali, build. Building is a process. Kujenga ni hatua. Inapita hapa nasema wewe, kwa nini umevaa gauni na kifua kiko wazi? Mchungaji, kienda kanisani anasema mimi kama hilo kanisa, hey, nakwazika. Kwenye ndoa utaweza wewe? Yaani amekemewa. Kisa mpasuo kuja huku. Amekemewa. Kisa hapa nanyoa katengenezea vile na sijui vikuu. Mwambie sio nywele kabisa. Akikwazwa kwenye ndoa atatafuta kamba kama watu wa Iringa, naomba mnisamehe. Usipojenga, jijenga mapema kwenye ubinti. Usipojijenga mapema kabla hujaenda huko, kuna magumu, usiende, baki hapa. Lakini anza kujijenga. Okay, ngoja nizungumze. Niko kwa madhabahu. Jambo la mwisho kwenye kujijenga. Mabinti wote, mabinti zangu ambao mko humu ndani, kwa bahati mbaya au mmoja nyingine, mlijikuta mmeshazaa nje na utaratibu wa Mungu. Lazima muanze kujijenga kuhakikisha mnakuwa imara kuto kurudi kwenye yale ya makosa. Na wewe ambaye hujafanya hilo kosa, anza kujijenga kutofanya hilo kosa. Nimekutana na watu wanakuja analia, mchungaji, tupe upako. Na mimi upako nataka kuolewa, lakini tulifanya makosa. Kwa jutia kwanza hayo makosa, Mungu akukague, akisha kukagua akajiridhisha, atapo atakupeleka to the new life, kuinuka. Sio kitu rahisi. Jijenge. Mbona watu wanapoambiwa ukweli wanaanza kununa na kukasirika? Jijenge. Hapo hapo mimi ndo nakazaga, yaani mkinyamaza mimi nakaza. Tena bora mngesema amen nikahama kipengele. Jijenge. Hiyo ni lesson. Jijenge. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna changamoto kubwa zinakuja mbele yako unapojiandaa kuinuka tena. Alafu sikiliza. Tunapofundisha somo la kuinuka tena, kila unapoinuka, kila level, kila hatua, huwa unakutana na changamoto tofauti. Ndio ubaya wake. Kwa mfano, ambaye hana familia, bachelor. Mimi nilipokuwa bachelor nilikuwa nasema mimi ni familia na kambi popote. Sikiliza, mimi nilikuwa bachelor, nilikuwa na begi kama hili la mtumishi wa Mungu. Pa, ukiona nimeliweka hapa, hii ndio familia yangu. Nikiondoka Jumatano kwenye ibada, Jumatano kwa kanisa, hiyo ngoma narudi Jumapili jioni. Mle kuna dawa, kuna sabuni, kuna kubadilisha nguo. Kwanza sina hata nguo nyingi, sina mambo mengi, yaani ni vyoo vya kuoga ni kanisani pale. Yaani ndio kambi, mafuta kupaka na kale ka 500. Sina mambo mengi ya perfume, mimi yale mambo sikuwa nayo. Naita familia ni mimi mwenyewe, sirisi mtu, sina mtoto analilia, sina mjukuu, sina babu, mimi ni mimi mwenyewe. Level kama hiyo. Usipojijenga ukasema nitaendelea kuishi maisha yale yale ya ubachela kwenye hii ndoa, wakati huko umeacha watoto wawili, mke, kodi ya nyumba, sabuni imeisha, stress itakuwa. Ndio maana nataka kujijenga jinsi ya kukabiliana na stress, jinsi ya kumpanga mwenyewe. Unaona sasa nipe siku 5. Alafu na mshahara unajua hauna kazi, unaambia nipe siku 5, namwamini Bwana, namwamini Bwana. Ramashanda bokote pesa. Ezovoria baba, unanena kwa lugha na kodi bado ukifumbua macho una kodi yangu. Bado ninamwamini Bwana. Siku inafika na tunatoa vitu nje, nipe masaa 2 nataka kuuza kitanda. Unauza kitanda kwanza. Advertise unarudi kulala chini. Bado namwamini Bwana, jijenge. Asifiwe Yesu Kristo. Kuna wimbi mmoja likipiga, unaweza ukakimbia hayo maji ukayaogelea. Wale tuliendaga baharini mnaelewa. Kuna majira kama saa 9 yakikaribia, kuna kitu kwenye geography inaitwa kupwa na kujaa. Sasa kuna wakati unakuta upepo unapeleka baharini, kwa hiyo maji yako mbali na bahari. Jua likianza kuzama hivi, ile ritani inageuka, maji yanaanza kutoka bahari kuja.
Utakunywa maji. Utakunywa maji. Tulia. Yule anayekusaidia kuogelea anakuambia tulia. Kijana mmoja alikuwa anamhoji pale tukaenda ubatizo, mwambia sasa, kwa mfano wimbi limekuja na mtu kazama anatapatapa, anambia tunachokifanya ni kumnywesha maji mengi kwanza ili alainike, asije akakushika hivi akakung'ang'ania. Sasa Mungu akishaanza kuona kwamba hauna utulivu kwa ibada, hauna utulivu na yeye, hauna utulivu kwenye stress, hautaki kumsikia anachokisema kwenye magumu, anakaza kamba kwanza ulainike. Atakupiga kwenye uchumi, atapiga kwenye ndoa, atapiga kwa ndugu, atapiga kanisani, atapiga egemeo lote la tegemeo, alafu atakulainisha. Mungu huyu namjua, kuna siku alinilainisha, alinipiga pande zote. Mungu, kama ni hivi nitakutafuta wewe. Haleluya. Mungu, nimeamua kukutafuta wewe, nimekuja kwako, nimeshalainika, nishakuwa mwepesi. Ni rehemu. Unaanza kutubu mwenyewe, unatengeneza hapo, mchungaji hayupo hapo, biashara ipo hapo, hakuna kukutia moyo. Anataka ulainike, anataka kutengeneza akatamaresha bataya. Lazima ukubali kwamba ninataka nitengenezwe. Anakujenga, anakujenga, anakujenga na kukujenga tena. Asili ya mandovo. Sikiliza, nimalizia. Unajua tunakalia hivi viti hivi, sasa hivi kiti kizuri nakalia hivi. Unajua hayo ni makopo nayoona wenzako wanaokota huko, unaona uchafu. Ukienda pale kwenye mashine ukaona yanayoyeyushwa, mti unatolewa Njombe, Iringa, uchakatwa, pigwa, unaletwa kwa furniture hapa Kisiani, anaanza kutengeneza, kinatokea kiti. Hiki kiti yani fundi sio fundi, ulishakatwa, ulishachakatwa, ulishanyooshwa kama rula. Ukiona mtu anataka kuinuka viwango fulani na ng'ang'anizi, Mungu na wakati mwingine atatakata ila kuondolee kwanza kiburi, akuondolee majivuno, aachilie unyenyekevu. Baba, kwa jina la Yesu, unaomba kitajiri, anataka ukifika kanisani useme wewe ni baba, ushuke. Atakuchakata kwenye hilo, akutengeneze. Matengenezo yake ya kukutengeneza ili mtu atokee kwa bora, a businesswoman, a businessman. Kuna mahali alishaanguka, alishafungua biashara akikutajia. Usinione na biashara, nishakuwa biashara 15 kasoro mbili. Kwa hiyo biashara ina changamoto eh. Kwa hiyo achana na biashara. Kumbe mwenzako ametengenezwa. Pointi ya mwisho. Pointi ya mwisho.